JR, the only one non top in town. Docho JR. JR.
Yes bana, moja kati ya show ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu ni Mtawala 22 ambayo imefanyika jijini Mbeya, na mgeni rasmi alikuwa ni Sugu, lakini kubwa zaidi amewakilishwa na mmoja kati ya wafuasi wake, na hapa ndipo na mwanamuziki K Sali Tena. Ni aje mzee?
E bana, fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa, kama kawa.
Kwanza ongela kwa kitu ambacho umekifanya mkoa wa Mbeya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tungependa kujua idea ilikuwaje? Why usifanyie mkoani kwako ukasema wacha niende kufanyia Mbeya mzee?
Hapana, Mtawala Party ni idea ambayo nataka ni share na Watanzania wote. Ndio maana uongozi wa Mtawala Entertainment ulivyokaa kikao ukasema kwamba Mtawala Party mwaka 2022 tunaanzia Mbeya, ndio tumeanzia Mbeya leo ya.
Ni kitu gani ambacho ulikusudia mpaka ukasema mgeni rasmi lazima awe Sugu mzee wangu, lakini kwa leo hajaweza kufika, amewakilisha mtu?
Kwanza nilitamani Sugu awe mgeni rasmi kwa sababu kwanza moja yupo kwenye tasnia yetu na pia ni msanii mkubwa, pia ni msanii mkongwe na pia ni mheshimiwa. Kwa hiyo anajua changamoto nyingi za wasanii na kataka aje pia tujifunze kitu kutoka kwake, alifanikiwa vipi na amefikaje, lakini hivyo. Lakini namshukuru pia Mheshimiwa Sugu kwa sababu kutokana na dharura iliyotokea amemtuma mtu, amemwakilisha, tumesikia maneno yake aliyoyaagiza, tutayafanyia kazi. Asante.
Kwa namna moja au nyingine umejaza sana show mzee wangu, hongera sana.
Nashukuru sana.
Unawaambia nini wadau wa Nyanda za Juu Kusini?
Mimi kikubwa nasema naomba tu support. Mimi naitwa K Sali Tena Avo Star. Mimi pia ni msanii naimba, nyimbo zangu ziko YouTube, ingia YouTube andika K Sali Tena Avo Star, una subscribe account yangu pale. Lakini pia Mtawala Party haijaishia Mbeya, Mtawala Party inaendelea. Tukitoka hapa tunaenda Songea. Kwa hiyo wanasongea wajipange, Mtawala Party tarehe 29 ya mwezi wa 10 tunakuwa Songea. Tarehe 29 ya mwezi wa 10 tutakuwa Songea Mtawala Party. Kwa hiyo wanangu wa Songea mjipange. Mjipange, Mtawala Party inakuja. Leo tumemalizana na watu wa Mbeya, nashukuru sana, lakini pia tunaenda Songea. Hivyo.
Yes bana, kama ninavyokuambia kwamba Mtawala Party sio mwisho Mbeya tu. Nadhani kwako kwa Mbeya hii hapa ndo mwisho, lakini tuwape support au tuwape neno mashabiki wa Mbeya ambao wameungana na sisi leo siku hii ya leo.
Kwanza mimi niseme kabisa nawashukuru wote wote watu wa Mbeya, nawashukuru kwa support kubwa mlionionyesha. Pia nawashukuru wasanii wenzangu wote wa kutoka Mbeya na kutoka mikoa mbalimbali ambao wamefika kuja kuungana na mimi leo siku ya Mtawala Party. Kiukweli mimi sina cha kulipa, pia nishukuru Docho TV kwa support kubwa ambayo mnawasupport wasanii upcoming artist, lakini niwashukuru wadhamini pia ambao wamedhamini mchongo huu hapa Mtawala Party. Mungu awabariki sana, tuendelee kusupport. Tunasema kwamba Mtawala Party 2022 tunavimba kibabe. Tunaendelea kuvimba, tunaendelea zetu Songea kuvimba.
Oh yeah. Yes bana, kama alivyokujuza K Sali Tena kwamba mchongo haujaishia hapa. Tunatoka Mbeya tunadondoka zetu Songea, pengine Docho TV tutakuwepo pale au vipi? Mtawala Party tunavimba kibabe. Naitwa Docho JR, the on the one on the top of the town. Behind the camera anaitwa director Chris Breeze akiwa na director J Clutch. We go.